Kuna hii hapa clip ambayo inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo ikimwonyesha Nandy akiwa anaongea na Diamond Platnumz, na aliyekuwa akiwarekodi hiyo clip alikuwa ni Shilole. Sasa Nandy akawa anasema, niko hapa namuuliza Diamond Platnumz anamuoa lini dada yangu Zuchu. Sasa Diamond akawa anamjibu kwamba namuoa kabla ya Ramadhani, nitakuwa nimehakikisha kwamba nimemuoa Zuchu. Na utakumbuka ni miongoni mwa jambo ambalo limekuwa likiibua hoja sana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vipindi mbalimbali vya television, ambapo hivi katikati Zuchu alikasirika sana kuhusiana na kipindi cha Wasafi cha Mashamshamu ambacho walikuwa wamemwalika kaka yake Diamond Platnumz na kuanza kulizungumzia hilo swala. So Zuchu akaenda mbali zaidi na kusema kwamba atawashitaki Wasafi FM hasa hicho kipindi cha Mashamsham. Sasa Diamond kuthibitisha hilo na kwamba anamuoa Zuchu kabla ya Ramadhani, alikuwa anapinga hapo ama anapinga na Nandy. Alafu aliyekuwa anakata hapo ni Mwijaku DC, wamemgeuza kwamba anakata kwamba Zuchu anaolewa kabla ya hii hapa Ramadhani. Na swala hili ni Nandy ndo alikuwa hapo kama dada mkuu ambaye anamwakilisha Zuchu akiwa anamuombea ndoa hadharani kabisa bila wasiwasi. So Diamond ameahidi na kumwahidi Nandy kwamba ataoa kabla ya Ramadhani mwezi ujao. Sasa ndoa tunayo na tunatamba nayo. Comment ni nyingi sana kufuatia hii clip ambayo inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii. Mmoja kati ya wadau akaandika, huyu labda apigwe fimbo ndo atakubali kuoa. Mtu mwingine ameandika, hayo sio maneno mageni mjini. Mtu mwingine ameandika, mganga wa Diamond anawachora tu kuona mkiongelea neno ndoa. Mtu mwingine ameandika, kwa nini roho imeniuma jamani, da Diamond si anioe mimi tu. Mtu mwingine ameandika, yaani huyu Mwijaku ni mjinga kweli, anakula kote kote. Kwa sababu Mwijaku ndo aliyepinga huo ushahidi hapo kati ya Nandy na Diamond Platnumz wakiwa wanawekeana kwamba kabla ya Ramadhani Diamond atakuwa ameshaoa. Mtu mwingine ameandika, bora Nandy kalisimamia hili swala limeisha. Mtu mwingine ameandika, Mwijaku kakosa mabawa tu, angekuwa nzi tena nzi wa kijani. Mtu mwingine ameandika, aoe afilisike, chezea nyie. Mtu mwingine ameandika, mwambieni Zuchu jamani, mbona kila mtu anatafuta trend kupitia jina la Zuchu, sijapenda kwa kweli. Trendini na nyimbo zenu na sio kutumia jina la Zuchu. Please. Mtu mwingine ameandika, sio kila mtu ataoa na kuolewa hapo, sioni ndoa wakuu. So hizo hapo ndizo baadhi ya comment. Mwingine ameandika, wangapi jamani tumemuona Hamisa. Hamisa alikuwa nyuma ya kina Diamond Platnumz. So ndoa Diamond ametangaza kwamba ni kabla ya Ramadhani atakuwa amehakikisha ndoa imekamilika, hana mbambamba na atalisimamia hilo swala. Ningekuwekea hii clip lakini kwa sababu ya copyright kuna nyimbo zinasikika hapo kwenye hiyo clip, so nitakuwekea tu clip bila sauti uone vile ambavyo Diamond na Nandy wanabishana vikali kuhusiana na ndoa ambayo Zuchu ameonekana kuililia kwa kipindi kirefu. Hii ni VOT Media, nini maoni yako? Na walikuwa wakibishana hapo walipokutana katika mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM huko Dodoma, ikiwa wawili hao pia walikuwa ni moja kati ya watu ambao walitumbuiza siku ya jana. Nini maoni yako kufuatia hili hapa? Hii ni VOT Media, tumechangamka.